Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Kismaty TV ambao unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu kama Kismaty TV, kule Instagram unatupata vile vile kama Kismaty TV. Leo ndani ya studio za Kismat Live tumeweza kukutana na Bwana Mjeshi na kupiga naye story nyingi, lakini nyingi zaidi anatakiwa kukuhabarisha wewe, kwa sababu mimi ni mwanahabari wako, lazima kukuhabarisha. Bwana Mjeshi, karibu sana.
Bwana, shukrani sana, shukrani sana.
Wengi tunakufahamu kama Bwana Mjeshi. Nje ya Bwana Mjeshi wewe ni nani?
Nje ya Bwana Mjeshi napenda kuweka maisha yangu personal. Ni mtu mwingine ambaye anashirikiana na jamii kufanya vitu vingine vya kijamii na maendeleo ya nchi. Yeah.
Kama ulivyomsikia Bwana Mjeshi hapendi kuweka maisha yake paso. Tumeona baadhi ya masta wengi wanapenda kuweka maisha yao hadharani, lakini wewe ukiwa kama ni mmoja wa masta wengi Tanzania, kwa sababu gani hupendi kuweka maisha yako hadharani, unapenda kufanya na kwa private life?
Nafikiri tunatofautiana kwenye kazi na uelewa pia. Mpaka sasa hivi umeniita hapo, umeniita kwa sababu ya character ya Bwana Mjeshi. Unajua eh? Kwa sababu ni comedian, ni nani. Kwa hiyo yale maisha mengine nje ya Mjeshi hayapaswi kujulikana kwa sababu sio ambayo amenifanya nijulikane. Unajua. Kwa hiyo kilichofanya nijulikane ndo napendaga sana kukizungumzia kwa sababu ndo kinanipa challenge kufikiria vitu vipya, kuboresha katika kazi yangu, kufanya kila siku watu wapate clip mpya wafurahi, maendeleo kuhusu hiyo character ni hivyo. Kwa mimi Bwana Mjeshi, nyuma zikizimwa kamera, huyu ni mtu na maisha mengine na familia na vitu kama hivyo. Lakini Bwana Mjeshi kama Bwana Mjeshi yuko hapa leo hii unazungumza naye kama hivyo. Napenda sana kuzungumzia Bwana Mjeshi kuliko maisha binafsi yangu. Ila ukitaka maisha ya binafsi ya Bwana Mjeshi hayo utayapata, lakini sio maisha binafsi ya kwangu.
Maana kama ulivyomsikia, lakini tumeona baadhi ya masta wengi wanapenda kuweka maisha yao hadharani. Labda tunaweza kusema kwa hapo baadaye unaweza ukaja kubadilika ukaanza kuweka mambo yako hadharani, au sasa hivi kwa sababu ndo tunasema huko kwenye hits, ndo maana hujaamua kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu tukiangalia wengi ambao ni comedian ambao hatuwezi kuwataja hapa nyuma walikuwa wanafanya mambo yao private, lakini at the same time sasa hivi tunaona mambo yao yako hadharani sana. Watu kama wale unawazungumziaje?
Mimi sipendi kumhukumu mtu, unajua hata mimi naweza ikatokea, ni ukuaji. Sawa, ukuaji wa Bwana Mjeshi. Tafika Bwana Mjeshi hawezi kuwa single namna hii kila siku, si ndivyo? Ikitokea sasa Bwana Mjeshi anataka kuoa, iwe ni private ama ni social. Ushanifahamu vizuri, kitajulikana. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu ameanza hivyo, usimlaumu, ama amefika sasa hivi ameweka wazi, usimlaumu. Sawa. Inategemea wawili wamekutana, wanapenda private ama wanapenda, ushanielewa vizuri. Kwa hiyo ikatokea hata mimi nimekuwa ni ukuaji tu, kutana na rafiki ama kipenzi ambaye nimekutana naye kwenye kazi, ambao lazima ili ku drive business, ili kufanya maisha yaende, ni lazima watu watufahamu, watufuatilie, itakuwa hivyo. Lakini nikikutana na mtu ambaye ni private, kama mimi mwenyewe ninavyopenda private, basi itakuwa mnamuona tu Bwana Mjeshi kila siku, lakini ana maisha yake private.
Bwana, mimi nimekuelewa sana. Umeniambia kwamba ukikutana na mtu ambaye ni private, wewe mwenyewe utaenda private. Ukikutana na mtu ambaye anapenda mweke mambo yenu public, utaweka public. Kwa hiyo unataka kutuambia mtu ambaye upo naye sasa hivi una mpango wa kuachana naye ili baadaye ukija kukutana na mtu ambaye anaweka mambo yake public ili uende naye kama anavyotaka.
Ukisema nina mpango wa kuachana naye hapo umenichonganisha, kwa sababu sikuambia kwamba niko naye. Na hata kama niko naye, si ndo niko naye private. Sasa si nimependa private tayari. Kwa nini sasa niachane naye?
Kazi yako ambayo unakuwa unaifanya, tunajua ni kazi ambayo inakukutanisha na watu wengi, ni kazi ambayo inakukutanisha na watu tofauti, makabila tofauti, warika tofauti. Swala zima la mahusiano na kazi yako unalizungumziaje labda katika upande wa maelewano?
Mahusiano ya aina gani? Unajua kuna mahusiano mengi. Kuna
Mahusiano yako wewe na girlfriend wako bebebe, najua uko unanielewa, lakini sasa unakwepa.
mahusiano yako vizuri. Mahusiano ukiangalia na wanajamii wenzangu tunajamiana vizuri. Ukija mahusiano na wafanyakazi wenzangu tunafanya kazi vizuri. Mahusiano na mpenzi yako fresh. I got 100 support kutoka kwake. That's why I'm here. Yeah.
Kwa upande wako unakutana na vishawishi vingi tu. Unajua pia kila mtu anaruhusiwa kuweka hisia zake waziwazi. Maybe umekutana na watu tofauti tofauti, mtu akaamua kuweka hisia zake waziwazi, Bwana Mjeshi, vile vikwazo kama hivyo au changamoto ambazo unakutana nazo wewe kama Bwana Mjeshi, unafanyaje ili kuweza kuzikwepa?
Hisia wazi wazi kivipi yani? Tunakutana na watu wanaweka hisia wazi, unakutana na mtu, hey, mimi nakukubali, si ameweka hisia zake wazi.
No, tunamaanisha hisia za kimahusiano.
Hisia za kimapenzi. Yeah. Actually so wao tu wanaweka. Mimi mwenyewe nakutana na mtu nasema, hey, wow, sikutegemea kama nitakutana na mtu kama huyo, unajua eh? Lakini sasa sometimes inabidi uwe gentleman. Unajua huwezi kupenda kila mtu and huwezi kuwa na mahusiano na kila mtu. Kwa hiyo moyo unapataga mshtuko ile, hiki ni nini jamani eh? Lakini unaporudi unasema jamani, tayari nina mtu ambaye namheshimu, unajua. Kwa hiyo na wao pia unakutana na kaka jamani alivyokuwa mweusi hivi da, yani namuelewa. Lakini mwisho wa siku anakuja unaongea naye, unamwambia please sister, sitaki kukuchezea, sitaki kufanyaje, I have tayari niko kwenye relationship. Kwa hiyo basi tunakutana na watu ni waelewa, yani hivyo yanaisha.
Hivi toka umeanza kufanya comedian, umekuwa star, ulishawahi kucheat?
Kucheat kivipi?
Yaani ulishawahi kudate na mwanamke mwingine na huko na gele wako?
No, sina uhakika. Yes.
Tasnia ambayo unakuwa unaifanya wewe, tumeona vijana wengi sana Tanzania wanatamani kufikia sehemu ambapo wewe umefikia. Na ndani ya vijana wengi wao ambao wanataka kufikia malengo ambayo wewe umeyafikia, wengi huwa wanadai hawapati support kwa wenzao ambao wamesogea. Wewe unazungumziaje hili swala ukiwa kama ni mtu ambaye unafanya comedian na Mungu ameshakusaidia kiasi fulani, umeweza kusogea hatua moja na kwenda hatua nyingine?
Kama sijaelewa swali limekuwa refu hivi kidogo.
Yaani tasnia ambayo unaifanya wewe, kuna vijana wengi sana wanatamani kufikia malengo kama ya kwako, na wengi wao wanakatishwa tamaa kwa sababu wale watu ambao wameshapiga hatua hawawapi sapoti kile kiasi kinachohitajika. Wewe unawashauri vipi wale vijana wenzako ambao wanatamani kufika nafasi ambao umefika wewe?
Ya, cha kwanza kabisa, ukikutana na mtu analalamika kwamba sipewi support, huyo ni mvivu. Kwa sababu mimi mwenyewe nimefika hapa sijapewa support na mtu yoyote. That's ni ubunifu, kupiga kazi, watu wakaona huyu jamaa mbona anajituma.
Like serious?
Yeah, sure. Hey, niko na timu yangu, tunajituma, tunatunga clip, tunafanya kazi hard working, tunahakikisha tunatengeneza kitu ambacho ni unique, watu wanapenda. Kwa hiyo ukiona mtu analalamika sipewi support, huyo ni mvivu. Fikiria nje ya box, kitu gani ufanye ili watu wakupokee na wakupe support. Huwezi ukaomba tu jamani, naombeni support, naombeni support, watu wakakupa. Watu wana shughuli nyingi za kufanya. What extra thing you have?
Mpaka ulipofika au wazo la kuwa comedian, wewe ni nani ambaye alikuinspire wewe kufanya kama ambacho unachokifanya?
Kuna vitu vingi vingi vilikuwa vinaishi, naweza kusema kichwani. Unajua mimi ni actor. Unajua actor ni mtu ambaye anaweza ku act chochote. Unajua yani sio specialist labda kwenye comedian tu. No, mimi ni actor. Kwa naweza kufanya comedy, naweza kufanya serious, naweza kufanya chochote kile ambacho utaniambia nifanye, imradi tu sio ushoga tafadhali.
Unajua unapokuwa unazungumzia swala kama hilo, mwingine anaweza kukupa tangazo. Tunakemea Tanzania, lakini mtu anaweza kukupa tangazo na wewe pia udedicate watu kwamba haifai, upewe hiyo chance. Je, ile tangazo kama hilo unaweza ukalifanya?
Tangazo la kusemaje?
La kupinga hiyo issue ya ambayo umeitaja wewe.
Yaani mbona ni vitu vya kuweka wazi, issue ya ushoga. Hey, sasa unaruhusu vipi mwanaume unakuwaje shoga? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mtu akija tena hiyo nakuwa ambassador kabisa kwamba bana watu yeah, yani I sound vizuri, unajua, yani I sound vizuri. So hivyo, yani I sound vizuri yani. Mimi naweza kuwa chochote lakini sio iko. Yeah.
Katika tasnia yako ambao unaifanya, ni changamoto zipi zaidi ambazo huwa unakumbana nazo?
Changamoto ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, lakini ndio hivyo tunajitahidi, tunazitafutia ufumbuzi kwa sababu unaweza ukajikuta umeamka asubuhi una stress, au sio, hiyo siku unaenda kushoot clip wewe mwenyewe hauko poa, lakini unataka uwachekeshe watu, afu clip inaweza kaonekana labda ikatoka ni mbaya, watu hawajali mood yako ulioamka nayo ni nini, wanaweza akakomment tu mbaya, hatujaipenda, hatujafanya. Unajua huwezi kumfurahisha kila mtu. Hizo ndio changamoto kubwa zinatokea kwamba wewe mwenyewe una stress alafu unataka umchekeshe mtu, au sio bana. Kingine, support nao tunashukuru Tanzania wameanza kufunguka mioyo yao, wanatusupport by one way or another.
Lakini ndo platform tu ni chache za kuuza kazi zetu, lakini tunashukuru Mungu hizo hizo ambazo ni chache tumeziwekea misingi mizuri na zinaleta mrejesho mzuri, yeah. Kwa hiyo yeah, ndio hivyo. Changamoto nyingine kubwa, tusichukuliane poa kwa sababu hii ni kazi kama kazi. Kuna watu tumeamua kuifanya kama kazi, ndio maana ukiona idea zetu ama clip zetu tunavyofanya, ni clip ambayo inaishi. Unaweza hata wewe mwenyewe ukaichukua ukaiweka kwenye simu, alafu baada ya wiki ukairudia. Unajua inakuwa haiendi na trending, ama hatusubiri mtu fulani afanye kitu fulani alafu si ndo tufanye. Si wenyewe ni trending, yani si ndo tunatengeneza trending, unajua. Kwa hiyo yeah, ni hivyo.
Una kipi cha tofauti zaidi ulichoandaa kwa Watanzania wajipange kukipokea kutoka kwako?
Cha tofauti, Mungu akipenda, tuna production, tunaandaa movie inaitwa Tena. Actually kama utakuwa umefuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kama Timamu, Mr Beneficial, Bwana Mjeshi, Timamu Movie ama Tena Movie yenyewe official page, utaona updates pale zinazozungumzia filamu hiyo ya Tena. Soon tunaingia production, I mean location kwa ajili ya kuitengeneza. Kwa hiyo waendelee kukaa karibu na sisi kutangaza lini filamu hiyo tutaizindua. Lakini niwaambie tu ni bonge la filamu. Kama mwaka jana mliona Sema ama mliona trailer ya Sema, but mwaka huu kitu kikubwa zaidi kinaitwa Tena. Yeah.
Na kwenye tasnia ambayo tumeona unaifanya, tumeona upo karibu sana na Mr Beneficial, lakini kuna watoto wengi wa kike au mabinti wengi wanatamani kuja kusimama kwenye nafasi ambayo nyie mpo. Vipi, kuna nafasi ya mabinti kuja kufikia katika viwango nyie ambavyo nyie mpo?
Yeah, naweza kusema nafasi hiyo ipo, wasiogope kuanza, ila si kujiunga na sisi. Anza, fanya kitu, utapewa support. Lakini ukisema uje kujiunga na sisi, utaona kama tunakunyanyasa, kwa sababu si kuna maisha ambayo tunaishi wenyewe tunayajua wenyewe, unajua eh? Ni sawa leo hii unakuta ndege wenye uwezo wa kuruka kilomita labda maelfu ya kilomita ama milioni kilomita, au sio bana? Alafu wewe ni ndege mdogo, unataka na mbawa zako za kuruka mita 200 uje ushindane nao, utaona kama wanakuonea. Kwa hiyo si kuna speed ambayo tunakimbizana nayo saa hizi, ambayo tunasema mtu akija kuingia hapa tunaona kama atatuvuruga au ataona kama tunamtesa, unajua eh? Kwa hiyo yeye aanze. Soko liko wazi, unajua soko liko wazi, nafasi ni kubwa. Kwa hiyo waanze, waangalie fursa iko wapi. Hasa watoto wa kike waanze, wapambanie kombe, wakifanya kitu kizuri Watanzania wapo kwa ajili ya kusupport. Yeah.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yeah, bado tunaendelea na Bwana Mjeshi, nitampiga swali moja hivi la kizembe alafu tutaweza kumalizana naye. Bwana Mjeshi, ni swali gani la kijinga sana ambalo hupendi kuulizwa?
Sijui. Sijui ni
Kwa hiyo maswali yote kwako ni perfect. Na ni kitu gani ambacho ulikifanya cha kijinga sana, yani ukadhani hiyo hapo ndo sehemu ambako ulikopata idea ya kuwa comedian?
Muda unajua miaka kama mitatu huko nyuma. Actually sikumbuki ilikuwa ni nini hasa, lakini ni mtu ambaye nilikuwa nikikaa na marafiki, yani ni watu ambao wanakumisi ile mkae mpige story wacheke, unajua, lakini sikuwa nimeitilia maanani sana mpaka nilipokuja kukutana na director wangu Timos Conrad. Katika huku na huku yeye akawa ananiaminia sana kwenye series, unajua. Lakini mwisho wa siku akaniambia hebu jaribu huku. Kwa ile jaribu huku nikafumua. Kumbe huku nako unaweza. Kwa hiyo ndo tukaendelea hivyo, lakini si kwamba kuna kitu nilifanyaga kikasema hiki ndo kikanipelekea kuwa comedian, no. But ni mtu ambaye nilikuwa nikikaa na watu hivi wanafurahi, wanacheka. Kwa mimi mwenyewe binafsi sikuwahi kuiaminia kiivo, unajua kwamba naweza nikawa, lakini ni ile mtu kikaa, huyu jamani fun, unajua huyu jamani tuna enjoy, huyu kikaa naye tuna enjoy. Kwa hiyo mpaka nilipokuja mtu kuniambia hii tunaweza tukaifanya serious, alikuwa ni director wangu Timothy Conrad. Kwa hiyo from there ndo tukashikamana mpaka sasa. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako, uambie pia wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii.
Ya, neno la mwisho, we have two things big vinakuja. Cha kwanza kabisa, wale mwaka jana mwezi wa 12 ambao walibahatika kuiona filamu ya Sema kwenye theater ama trailer tu kwenye mitandao ya kijamii, tutatangaza soon CD zinapatikanaje. Kwa hiyo endelea kujichanga changa kwa bei ya shilingi 5,000 tu, utakuwa umeweza kujipatia mzigo wako popote ulipo Tanzania. Kingine, soon mwaka huu tunakuja na project nyingine, movie nyingine inaitwa Tena, na humo ndani ni hatari, wanasema bala. Kwa hiyo endelea kutufuatilia peji zetu kama Bwana Mjeshi ama Mr Beneficial, Timamu TV, Timamu Movie, Timamu Comedy kwa ajili ya kupata updates zinazoendelea. Asanteni sana kwa ushirikiano, ushirikiano ama ushirikiano? Ushirikiano. Yeah. Hapana, ushirikiano, ushirikina haipo, ni ushirikiano. Kwenye mitandao ya kijamii utanipata kama Bwana Mjeshi. Actually unaweza kunifollow, comment chochote, kuenjoy kazi zetu. Karibu sana kama una stress. Huku tunakaribisha watu wenye stress na watu ambao wanapenda kuwa furaha muda wote, kuwa na furaha muda wote, unajua eh? Karibuni sana ya.
Vipi kuhusiana na wenye madeni na mikopo?
Una madeni na mikopo, dawa ya deni ni kulipa, tusisumbuane.
Haya bwana, huyo alikuwa ni Bwana Mjeshi. Kamfuate pale Instagram kama Bwana Mjeshi, call me G Wise Glory Makupa pale Instagram, nitafute kama Kismaty TV kwenye mitandao ya kijamii pale Instagram, subscribe kama Kismaty TV, behind the camera director D2.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.